Nataka nijue aliyetoa maelekezo haya aliyapata wapi, kwa mwongozo gani? Mratibu wa elimu kata, mwongozo upi? Mkuu wa shule, mwongozo upi? Nataka maelezo hapa. Mwongozo upi ambao umewaelekeza kwamba mweke dawati kwenye joining instructions, watoto wachangie madawati, wazazi waje na madawati? Nani amewatoa maelekezo haya? Aliandika kinyume na maelekezo na mkamwelekeza, ndio mkuu wa shule hii ndio uliyetekeleza haya, ndio uliyeandika ukaambia watoto waje na hela za madawati 30,000, si ndio?
Huyu ndio aliyetekeleza shule hii.
Hichi kikundi hichi, maafisa wa elimu wa kata pamoja na mkuu wa shule, mnakwenda kuripoti kwa mkurugenzi. Unaenda na hawa?
Naondoka nao sasa hivi.
Mnapoenda kuripoti kwa mkurugenzi, yani uratibu wa elimu kata umekwisha, ukuu wa shule umekwisha. Wakakupangia kazi nyingine sehemu nyingine, kwa ambao hawataki kusikia maelekezo, wakawapangia kazi nyingine, walete watu wanaosikiliza maelekezo. Mimi siwezi kufanya kazi na watu ambao wanataka kuniangusha hivi hivi, naona hivi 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 hivi. Ninawapenda mno. Nenda kwenye kitabu chenu ambacho napowatembelea. Kuna siku sijawachia namba ya simu. Kuna siku sijasaini nikakuachia namba ya simu. Ninafanya hivyo kwa nini? Kuna mahali nimefanya mkutano nisitoe namba ya simu hadharani. Mimi namba yangu sio siri. Hata ukija kwa secretary, hata kwa yeyote wa ofisini, nishaambia namba yangu sio siri. Ninataka nifanye kazi na ninyi sambamba. Popote ambapo mnaona tunahitaji ushauri lakini tunacheleweshwa, nipigie mimi simu hata usiku. Mimi simu yangu hata napochaji. Ikitokea ukanitafuta hujaniona, niko nje ya mtandao, hujanipata. Mnawezaje kuandika kuambia wazazi na pesa zile ambazo mkuu wa shule amezipokea uzirudishe? Waagiza watoto wote kabla unapokwenda kuripoti, unapojiandaa kukabidhi kituo, hakikisha wazazi wote waliotoa pesa waje na risiti, warudishie pesa zao na hizo risiti zipachike kwenye hicho kitabu. Na hicho kitabu ninakitaka alichokuwa anatumia kupokelea.
Kitabu cha jana nilimuuliza, anasema kiko kata, ziko katani. Na kuna mtu aliyekuwa anakusanyia shuleni ni mtu wa kata.
Hakuna masuala ya hayo. Hakuna masuala hayo. Mimi taratibu zao zote za kutafuta kumienda nazijua. Zote nazijua. Wala sitapokea utetezi hapa. Utetezi ulikuwa